Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kuwaletea mfululizo wa tafsiri ya Qur'ani iliyofasiriwa na Sheikh Muhammad ibn Sheikh Suleimani Mbwana, mudiri wa taasisi ya Rashadi. Karibuni tusikilize tafsiri na maelezo ya Suratul Ikhlas.
Suratul Ikhlas Makia. Hii ni Suratul Ikhlas, nayo imeshuka Maka. Ayatuha arba'un, aya zake ni 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, sema mtume wangu, yeye Mungu Allah ni mmoja tu. Allahu samad, Mungu ndiye mwenye kutegemewa kwa haja zote, kwa kila kitu. Lam yalid walam yulad, hakuzaa Mungu na wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala haikuwa kwa Mungu mtu yoyote kuwa ni kifano kwake yeye. Hapana ambaye ni kifano kwake yeye mtu yoyote. Ikrima atueleza kwamba lamma qalat alyahudu, Mayahudi waliposema nahnu na'budu Uzair ibn Allah, sisi twamwabudu Uzair ambaye ni mwana wa Mungu. Waqalat an-nasara nahnu na'budu al-masiha ibn Allah, na sisi nasi manaswara wakasema twamwabudu Masihi ambaye ni mwana wa Mungu. Waqalat al-majusu, majusi nao wakasema nahnu na'budu ash-shamsa wal-qamara, sisi twaabudu jua na mwezi. Waqalat al-mushrikuna, na mushriki nao wakasema nahnu na'budu al-awthana, sisi tuabudu masanamu. Anzalallahu ala rasulihi, Mungu akateremsha aya hii juu mtume wake, qul huwallahu ahad, waambie huyo Allah ni mmoja tu, hiyo ya kwenu yote hiyo si miungu hiyo, ni yeye mmoja peke yake, hana mwenzake, hana waziri, hana mfano, hana nani wala nini. Allahu samad, Mungu ndiye anayetegemewa kwa haja zote, kwa kila jambo. Viumbe wote wanamhitaji yeye kwenye haja zao na mambo yao yote. Yeye hakuzaa kama mnavyodai nyinyi kusema kwamba huyo ni mwana wa Mungu, wala hakuzaliwa na mtu, na wala hakuna kitu kikawa hicho ni mfano wa kama Mungu. Hakuna mfano wa Mungu. Kwa hiyo katika aya hizi kuna hadithi nyingi juu, kama alivyosema Ubay ibn Ka'b, anna al-mushrikina qalu lin-nabii ya Muhammad unsub lana rabbaka. Mushriki walimwambia Mtume, hebu tunasibishie sisi Mola wako, wewe Mola wako yu vipi, ni nani, yukoje? Faanzalallahu ta'ala, ndio Mungu akateremsha aya hii, qul huwallahu ahad, mpaka mwisho. Sasa hadithi juu ya ubora wa sura hizi, Rawal Bukhari an Aisha radhiallahu anha, amepokea Imam Bukhari kutoka kwa Bibi Aisha, Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariya wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayakhtim bi qul huwallahu ahad. Alipeleka kundi fulani saria, kikosi yani ni kitu, ni watu ambao wametumwa na mtume waende mahali wakati mtume mwenyewe hakwenda kule, basi aliwatuma waende huko, kuna shughuli fulani. Sasa ikawa katika kundi lile yule kiongozi wao yaqra'u li ashabihim fi salatihim fayakhtim bi qul huwallahu ahad. Akawa yule kiongozi yule akiwaswalisha, akiswali siku zote anasomea wale maswahaba zake, kila atakavyosoma kesha asoma qul huwallahu ahad. Hata akasoma sura gani, lakini kesha lazima amalizie na qul huwallahu ahad ndani ya swala hiyo hiyo. Maana rakaa moja ile labda atasoma labda qul ya ayyuhal kafirun, basi harukui kwanza mpaka kesha aiongezee na qul huwallahu ahad. Akasoma labda lam yakun alladhina, kesha hamalizii mpaka asome na qul huwallahu ahad, ndipo arukui. Falamma rajau, waliporudi wale katika msafara wao, dhakaru dhalika linnabii, walilitaja hilo kumtajia mtume. Faqala, mtume akamwambia, saluhu li ayi shay'in yasnau dhalika, muulizeni ni kwa nini afanya hivyo, muulizeni. Fasaluhu, wakamuuliza pale vile mtume. Faqala, akajibu yule bwana asema, innaha sifatu rahman, sura hii ina sifa za Mungu, sifa za Mungu, sio Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, ni sifa za Mungu. Sasa wana uhibbu an aqra biha, mimi napenda kuisoma kwa vile yataja sifa za Mungu. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, kamuelezeni kwamba basi Mungu naye ampenda. Kama kumbe kuisoma kwake ni kwa ajili hiyo, basi kamuelezeni kwamba na Mungu naye ampenda. Hata tena upokezi mwingine wa hadithi hiyo hiyo asema Amesema Bukhari katika kitabu Salat an Anas radhiallahu anhu qala kana rajulu min al-ansari ya ummuhum fi masjid Quba, alikuwa mtu mmoja katika maansari akiwaongoza katika msikiti wa Quba kule Madina. Fakana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi, ikawa kila akifungua sura fulani ambayo ataisoma katika swala ile, basi na lazima kesha iftataha biqul huwallahu ahad, lazima kesha aifungue na qul huwallahu ahad hata faragha minha, mpaka amalize. Thumma kana yaqra'u suratan ukhra maha, kesha asoma sura nyingine pamoja na ile qul huwallahu ahad. Imradi yani kwamba aijumuisha ama mwanzo au mwisho, lakini lazima aisome qul huwallahu ahad. Upokezi mwingine, lakini maana ni ile ile. Wakana sunau dhalika fi kulli rakaa, alikuwa afanya hivyo kwenye kila rakaa. Fakallamahu ashabu, wenzake wakamwambia, faqalu, wakamwambia innaka taftatihu bihadhihi sura thumma la tara annaha tujziuka, wewe bwana ushafungua sura fulani, sasa huoni kwamba ya kutosha hata takra bil ukhra, mpaka usome sura nyingine tena usome hiyo qul huwallahu, na ushasoma sura fulani, si yatosha hiyo? Fa imma an takra biha, ama usome moja tu bwana, wamwambia wale wenzake. Wa imma an tadaaha, ama uiache, wa takra bil ukhra, usome hiyo nyingine tu basi. Kama wewe wapenda basoma qul huwallahu tu, sasa sisi tusome mbili bwana, hizo hatuwezi hivyo. Faqala, akawajibu yule bwana asema, ma ana bitarikiha, mimi bwana siwezi kuiacha suratul qul huwallahu, suratul ikhlas siiache. In ahbabtum an aummakum bidhalika fa'altum, mkipenda niwaongoze huku nafanya hivi vizuri, nitawaongoza, nitawaswalisha. Wa in karihtum taraktukum, mkiwa mwachukia basi nitawaacha, mtaswali, mtafuteni imam mwingine. Wakanu yarauna annahu min afdalihim, na wao walikuwa wakiona ndiye bora wao katika uimamu, yule ndiye anayewafaa katika usomi yani. Wakarihu an yaummahum ghairuhu, wakachukia kwamba waongozwe na mtu mwingine, kawa hawana budi naye, lakini kawa la choma lile. Falamma atahum nabiyu, walipofika kule mtume kule Quba, akhbaruhu alkhabara, wakampa habari hile, bwana huyu kwa kweli hana tabia nzuri, akasoma kwenye swala lazima asome sura mbili, atasoma sura fulani kisha suratu qul huwallah, au atasoma qul huwallahu kisha ndio asome na sura nyingine tena, ili mradi, lakini lazima asome mbili. Faqala ya fulani, Mtume akamwambia, e fulani, ma yamnauka an tafala ma yamuruka bihi ashabuka, jambo gani la kuzuilia wewe usifanye vile wanavyokuambia wenzio, soma sura moja tu. Wama hamalaka ala luzumi hadhihi sura fi kulli raka, nani kitu gani hasa kilichokufanya wewe mpaka wajilazimisha na sura hii, lazima sura hii huikosi? Qala inni uhibbuha, asema mimi naipenda hii sura. Qala, Mtume anasema hubuka iyaha adkhalaka aljanna, basi kuipenda kwako sura hii tayari kumeshakutia peponi, wewe mtu wa peponi. Ikawa ni mmoja katika watu ambao wamebashiriwa pepo kwa kuipenda kul huwallahu ahad. Hadithi nyingine katika ubora wa hadithi wa sura hii yasema, an Abi Sa'id radhiallahu anhu qala qala Rasulullah ila ashabihi, Mtume siku moja aliwaambia maswahaba zake, ayajizu ahadukum an yaqraa thulutha alqur'ani fi laila, hivi nyinyi mwashindwa mtu mmoja wenu nyinyi kusoma thuluthi ya Qur'ani usiku mmoja? Mwashindwa nyinyi kuweza kusoma thuluthi ya Qur'ani usiku mmoja tu? Fashaka dhalika alayhim, likawa tabu juu ya maswahaba jambo lile. Thuluthi ya Qur'ani kama tunavyofahamu ni juzuu 10, kwamba kila usiku, na maswahaba walikuwa hawataki washindwe, wakiambiwa jambo na mtume basi watakawafanye, lakini hili gumu hili. Waqalu, wakamwambia mtume, ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, nani katika sisi ambaye ataweza hilo? Kazi ngumu hiyo kwa kweli, si rahisi. Faqala Allahu alwahidu samadu thuluthul Qur'ani, bwana ile qul huwallahu ahadu Allahu samadu ile ndio thuluthi ya Qur'ani. Basi mtu ashindwa kusoma qul huwallahu usiku mmoja, akaona hivi basi twaweza. Hadithi nyingine inayotia nguvu hii yasema, iliyopokewa na Abi Darda radhiallahu anhu anna Rasulullah, kwamba mtume alisema, ayajizu ahadukum an yaqraa kulla yawmin thulutha alquran, hivi ashindwa mmoja wenu nyinyi masahaba wangu kusoma kila siku moja thuluthi ya Qur'ani? Qalu na'am ya Rasulullah, nahnu adhafu min dhalika wa ajazu, twashindwa kweli, maanake sisi tuwadhaifu na twashindwa tuwanyonge. Qala fa inna Allaha jazaa alqur'ana thalathata ajzai, Mungu ameigawanya Qur'ani mafungu matatu. Faqul huwallahu ahad ni thuluthul Qur'an, hii qul huwallahu ahad peke yake ni thuluthi ya Qur'an. Hadithi ya mwisho kabisa, hadithi ya Istishfa ibn asema, qala al-Bukhari an Aisha, Bukhari yasema kutoka kwa Bibi Aisha asema anna nabiyya kana idha awa ila firashihi, mtume asema alikuwa wakati akijilaza kwenye tandiko lake, kula laila, kila usiku, jamaa kafaihi, hukusanya viganja vyake hivi, thumma nafatha bihima fihima, kesha akavitemea mate hivi. Nafath maana kile ndio tunaita kama kutabana, kusema mate mate vile, sio kama mate mazito yale. Waqara fihima, kesha asoma kwenye viganja vyake qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Sura zote tatu hizi anazijumuisha. Ndio maana hizi mara nyingi zinafanywa sababu nuzuli, sababu ya kushuka kwake imechanganywa kwa pamoja aghalabu, ingawa zaachana katika sura hali hii au hii. Unaona kwamba mtume hapa anavikusanya zote, asoma qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi biyadihi, kisha ajifuta kwa mkono wake ule kwenye mwili wake kiasi inavyowezekana, ala raasihi wa wajhihi, na juu ya kichwani na usoni, wa maqbala min jasadihi, na sehemu ya mbele ya mwili wake. Yafalu dhalika thalatha marati, afanya hivyo mara tatu kila usiku akitaka kulala hivyo. Kwa maana kwamba zimekusanya mambo chungu nzima sura hizi, tauhidi yote imo ndani ya hapo, kujilinda kote kwa alikuamrishwa kuko hapo, na sharia kila kitu. Basi unakuta kwamba sasa ndio alala tena, basi ahitimisha kujilinda na shari zote zile. Kwa utakuta faida tunayoipata katika sura hii muhimu ni kwamba ni sura ambayo kwamba hii inaonyesha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ikawa maswahaba hao kama unavyosikia kwamba wamepatikana watu wakawa hawataki kusoma sura ila lazima waongeze na sura hii. Sasa inshallah mpaka hapo tumehitimisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.